Ni wewe tu Bwana. Maombi, jitihada na ukakamavu ni mojawapo ya yale maneno unaweza kutumia kueleza mbwembwembwe za walimu na wanafunzi wa shule hii ya Kenya High. Mbwembwembwe hizi zikijiri muda mchache tu baada ya Waziri George Magoha kutangaza matokeo ya mtihani wa KCSE, kati yao wakiwa watahiniwa kutoka shule hii.
The third one now follows the normal tradition. Sharon Chepngeno Terer, female, 87.173, the Kenya High School. You can see even you are clapping more.
Watahiniwa hawa wasisaze furaha yao. Esther Mbugua ni mmoja ya watahiniwa 15 bora waliojikwachulia alama A. Furaha yake akiilimbukizia walimu wanaowataja kama kielelezo cha kufikia kwake kung'aa.
I managed to emerge as number 5 nationally and the second girl nationally. So I really thank God for this opportunity, for this, yeah, this is the doing of the Lord. This is truly the doing of the Lord. This wouldn't have been possible without our teachers who worked tirelessly. Our principal here, Mrs. Mulatia, who was our mother in school. She was always available for us.
We used to have Zoom lessons, so the school kept us busy. We were able to continue learning. So for us, it wasn't really a huge challenge.
To say thank you to God, first of all. All the prayers we've made in this school, aki ni Mungu tu, ni Mungu.
Mwalimu mkuu wa shule hiyo ya wasichana Florence Muhatia anasema kuwa janga la korona, japo kwa misukosuko yake, kamwe hawakuipa nafasi ya kuzamisha makali yao.
Special thanks to the teachers who have held these girls despite of the fact that there was pandemic. They even taught them while they were at home and administered the exam. And when they came back, they encouraged them even when they were alone in school. So I want to thank them, and I want to thank the girls who have believed in us and listened to our advice and worked and believed in themselves that they can do better than even 2019.
Miongoni mwa 15 bora waliong'aa katika matokeo haya ni pamoja na Simiyu Robin Wanjala kutoka shule ya wavulana ya Murang'a High, Wasonga Alan Udoma kutoka Gore Sare High, Sharon Chepngeno Terer kutoka Kenya High, Morias Bob Ongare kutoka Alliance High na Mbugua Esther Wachuchu kutoka Kenya High. Zaidi ya hapo, watahiniwa wengine 652 wa kike walilazimika kufanya mitihani yao wakiwa hospitalini baada ya kujifungua. Jambo Waziri Magoha ameomba kuwa elimu kuangazia kwa undani. Kati ya kaunti zilizonakili idadi ya juu ya wanafunzi wajawazito ni pamoja na kaunti ya Bungoma na kesi 43, Meru nayo 38, Nakuru 36, Kisii kesi 36 na Nandi 31. Zaidi ya watahiniwa 143,000 waliofanya mtihani wa KCSE wa mwaka jana, basi kwa sasa wataweza kupata nafasi katika vyuo vikuu. Hata hivyo, kwa wengine waliosaliwa wakihimizwa kujiunga na vyuo vya kiufundi na zaidi 287 basi wakitupiliwa mbali matokeo yao kufuatia udanganyifu wa mitihani. Milliah Kisienya, Mwanga wa Ebru.